Hawa
Mm.
wapenzi wako najua bado wanakukumbuka, wanakumbuka bado nyimbo yako ya Nitarejea ulioshirikiana na Diamond, wakapenda kujua ulikuwepo wapi na nini kilikupata mpaka ukaa katika hali hiyo.
Yeah. Mm.
Wangependa kufahamu.
Kikubwa ni kwamba nilikuwa nafanya kazi zangu vizuri tu, ila sasa niliolewa.
Mm. Mm.
Niliolewa nikawa nimepumzika mziki kutokana na makubaliano yetu mimi na mume wangu.
Mm.
Kilichokuja kutokea baada ya muda kidogo, akaniambia ana safari, anataka kuondoka zake sijui wapi kikazi.
Mm. Mm.
Kaondoka kabla hata nani ndoa haijafika hata miezi 6, na alishanibadilisha mimi dini kabisa.
Mm.
Na hiki kitu cha ulevi kwamba mimi nilikuwa nakunywa tu kawaida, na yeye akasema kwamba yeye karidhika kwa kila kitu ambacho kinachoendelea katika maisha yangu, kwamba karidhika hivyo hivyo kama anavyonipenda.
Kwa hiyo alivyoamua kwa wewe ulimwambia kabisa kwamba wewe ni mlevi au vipi?
Na nimemwambia mimi mnywaji, akasema kweli hivyo hivyo, na mimi ndo nakupenda, na nilikuwa haraka haraka sana ambavyo yeye kafanya yeye, yani imekuwa haraka haraka sana.
Mm.
Nikasema
Ilichukua muda gani mpaka mkaingia kwenye ndoa?
miezi 3.
Mhm.
Miezi 3. Na kilichokuja kutokea miezi 4 na ndo yeye akaondoka zake na akachelewa kurudi mpaka sasa hivi ni miaka 2 sasa hivi sijamuona na sijaona chochote. Ndio kilichopelekea mimi nikaendelea kunywa na kipato kwa sababu ya kumsubiria yeye, nikawa nakosa pesa ya kujimeki kufanya vile ambavyo natakiwa kufanya.
Mm.
Na mziki pia nikawa napoteza kichwani kwa sababu kaniambia nisubiri. Sasa kusubiri muda ya miaka 2 na mazingira ambayo mimi nakaa kwa wenzangu kwa wanakunywa, ninavyoona mazingira ambayo wanaishi, na mimi nikaamua kufanya hivyo hivyo ili mradi na mimi nilewe.
Na kunywa ulikuwa unakunywa nini? Pombe zipi?
Wapi hapo sasa hivi?
Mm. Toka.
Pombe kali, gongo.
Kwa hiyo toka au labda mume naye aliona kwamba ulevi ulizidi akaamua kuondoka.
Hapana, sio kweli.
Mm.
Mliko hamna hata likopo hamna gongo wala nikopo si gongo. Pindi hiko kopo kuna konyagi, viroba, labda hizo ndo pombe kali.
Mm.
Mawiski sijui manini, lakini vikaja kufungiwa tena na nani? Na baba yetu, huyu baba yetu wa taifa akafungia yale mambo yote.
Mhm.
Akasema kabisa marufuku. Sasa kusema marufuku vile mimi nikaa na sasa nifanyeje sasa? Nikaamua kuingia kule katika njia nyingine.
Ya gongo. Na baada ya hapo ulivyotoka kwa mume na mambo ya muziki ukaweka pembeni na ukuamua tena kuendelea.
Nilikuwa nafanya kazi zangu. Nilikuwa nafanya kazi zangu na zipo katika mastudio. Nimefanya ila sijapata njia mbadala. Sikuwa na akili ya kupata njia mbadala kuweza kusambaza labda kukumbuka wenzangu nifanye hivi na hivi na hivi. Na wengi wanakwambia, wewe mke wa mtu hatuwezi kutoka na wewe. Uendelee kabla nani, wewe mke wa mtu, yani hivyo. Kila mtu unayemhadithia yani anashindwa yani anashindwa, yani havimuingii akilini.
Mm.
Sababu ndio yenyewe pia ya Kikristo, mimi nitaenda wapi unapozani? Sio kujitafutia kifo.
Mm. Kwa hiyo ndo ukajikuta kwamba umepotea moja kwa moja.
Ila mimi ninachotaka sasa hivi, nachoomba nisaidiwe, niweze kupona, niweze kuingia katika njia yangu, yani ndoto yangu isipotee, niwe pale pale na nina nia hiyo, niweze kubadilika basi, nahitaji msaada.
Mm. Kwa hiyo bado una hamu ya kuendelea kuwa mwanamuziki.
Yani sana, sina hamu, mimi ni mwanamuziki mpaka sasa hivi.
Mm.
Labda nikuimbie kidogo tu uone kama sauti haijakauka ipo au haipo, unataka kuimbia kitu gani niambie.
Hebu niimbie kidogo. Ipo. Ule ule mwimbo wako ambao ulikutambulisha.
Kweli.
Mm.
Unajua kwamba nafsi na roho itakuwa na wasiwasi, upweke na moyo utajawa na simanzi. Tapokuona kwenda shambani, lafu niko peke yangu ani, tapokuja kuona majirani nitaumia. Wow. Natosha wana sauti haikauki mimi.
Kwa hiyo ipo pale pale.
Hivyo pale pale.
Lakini kabla ya kuimba kipindi kile na Diamond ulikuwa na nyimbo yako nyingine?
Niko na nyimbo zangu nyingine.
Nyimbo gani ambayo labda unaipenda mpaka sasa hivi ukiisikia ya mwanamuziki yoyote na kufurahisha?
Ya mwanamuziki yote sasa hivi.
Mm, yeah.
Nyingine ninazipenda nyingi, sasa nitaanza kuchagua nyimbo nyingi mimi.
Moja tu.
Kwa sababu nilishaingia pia katika nyimbo za dini ya Kikristo, kuna yani nyimbo zote mimi nazipenda.
Ulishaingia kwenye gospel kai.
Gospel pia nilikuwa naimba ndio.
Okay. Lakini katika kipindi hichi ambacho umepitia mapito hapa na pale, haujajaribu kujaribu kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya?
Hapana, madawa ya kulevya ni Hivyo unamaanisha unga?
Ya unga.
Kuvuta? Hapana. Unga, bangi sivuti. Ni sigara tu na pombe basi.
Lakini unaamini kwamba ukipelekwa labda soba kila kitu utakiacha?
Mimi nataka niache. Kama hivyo ndo sababu vinavyonisababishia mimi nisiweze kufanya kazi, nataka niache. Niache kabisa.
Na nasikia una mtoto, yuko wapi?
Huyu hapa Rahaya. Njoo sasa. Njoo salimia mama. Wangu huyu hapa anaitwa Rahaya. Yeah.
Na huyu uliolewa naye kwenye ndoa? Okay.
Hapana. Sikuona kwenye ndoa huyu kabla yao.
Baada ya ndoa. Okay.
Yeah.
Labda wito gani kwa wanamuziki wengine wanaokuangalia sasa hivi, labda kuna msaada gani unataka kutoka kwa wanamuziki ambao ulikuwa ukiwafahamu na wengine baadhi ulikuwa unafanya nao kazi?
Wanisaidie kwa sababu mwenzangu malengo yao yamesogea mbele na wengi wao wana mastudio, wanaweza kunifanya mimi nikawa vile wakanirudisha hata kiakili kinini, na wengi wao nilikuwa nakaa nao vizuri tu, kwa hiyo sina ugomvi nao na imani watanisaidia.
Okay.
Acha.
Hawa wa zamani kiukweli nilikuwa nakufahamu, ulikuwa unapendeza, ulikuwa sister du. Hawa wa zamani nilikuwa sio wa kuvaa hivi.
Sasa si limenifika, limenikuta.
Nini zaidi?
Yamenikuta, limeshuka sho.
Maana Hawa nayemjua alikuwa anavaa suruali yake, anapendeza, anavaa topu. Hebu simama kwanza, Hawa kweli ni Hawa yule.
Ni watoto kwani vipi du?
Eh?
Ehe, kwa sababu leo nimevaa kanzu.
Maana Hawa ambaye nayemjua mimi sio Hawa yule. Eh?
Sasa hivi nikoje? Au nikavaa suruali ndani?
Ndo nasema yani Hawa nini yani kikakupata mpaka ukaamua sasa kupitilia mavazi ya manake na sijawahi kukukuta ukiwa kwenye vazi kama hilo.
Hamna, navaga. Hivi nimeshaolewa kabisa. Vile vitenge, zile kanga, zile yale madeo mtunzo wote nishindwe kuvaa, navaa. Kwa nini sivae?
Ah, okay.
Nimetunzwa mimi.
Okay.
Au vipi?
Kweli.
Ndio.
Kwa hiyo basi wape moyo wapenzi wako kwamba utarejea baada ya kupata matibabu.
Baada ya kupata matibabu mimi nitafanya kazi vizuri na wataweza kuona kitu ambacho nimewaandalia, kwa sababu bado sijavunjika moyo na vitu vingi ambavyo ninavyovifanya, ila bado muda wake haujafika. Kwanza niweze kumaliza hili tatizo, alafu niweze kufanya hicho ambacho nimekuandalieni.
Okay basi. Haya, Hawa nakushukuru.
Haya.
Asante.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. Ni Jumamosi Julai 22, 2017, Dar Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.